Mtoto mzuri, nina imani unafurahi sana kujumuika na sisi katika kipindi hiki cha leo cha Kids Smile. Kipindi chetu kile kile jamani, hakijabadilika, ila sisi tuko hapa kwa ajili ya kukufurahisha wewe mtoto unayetutazama huko popote pale ulipo. Mimi Aunt Maclean Mahimbo nitakuwepo mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, ila jua kabisa sitokuwa peke yangu. Kutakuwa na watoto wenzenu ambao nitakaweza kualika mahali hapa, na wapo tayari wamejiandaa kwa kile kitu ambacho walichokuwa nacho kuwaonyeshea nyinyi watoto, kujifunza, kuburudika na kujifurahisha wenyewe kwa wenyewe. Basi mimi nipende nikukaribishe sana katika kipindi hiki, na tunaanza kipengele chetu cha kwanza kabisa ambacho hicho kipengele ni kinaitwa Smile with Bible. Ndani ya kipengele hiki, watoto wazuri, nipende kuwakumbusha sana. Kipengele hiki kinahusiana na hadithi, simulizi mbalimbali kutoka kwenye Biblia. Mimi nina imani kabisa mtoto mzuri, tangu tuanze katika mwaka huu kuna hadithi ambazo umejifunza kutoka kwetu, umejifunza kutoka kwa watoto wenzenu. Na mimi nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia hiki kipindi kwa sababu kuna simulizi nyingi sana zipo zinatililika kwa ajili yako. Sitaki kuongea sana, nipende kumkaribisha mtoto ambaye atakayewahadithia, hatakuwa peke yake, atakuwa na watoto wenzie. Sasa na mimi nipende kukusisitiza, jumuika nao, jifungamanishe nao, ukasikilize hii simulizi. Sijui ataenda kuhadithia nini, mimi na wewe hatujui, ila mimi na wewe tutakuwa pale kwa ajili ya kuwasikiliza watoto wenzetu. Nipende kukaribisha sana, na mimi nimkaribishe hawa watoto kwa ajili yako. Karibu.
Asante sana Damaki. Kwa jina naitwa Lightness Rodrick. Karibu katika kipindi cha Kids Smile. Leo nitakuwa na hadithi nzuri sana ambayo itakufundisha wewe kuwa na maadili mema. Katika siku ya leo sitakuwa peke yangu, bali nitakuwa na marafiki zangu hapa wawili ambao watanisaidia mimi kujibu maswali. Napenda niwakaribishe ili muweze kujitambulisha. Karibu dada Jackie.
Asante Delight. Jina langu naitwa Jacqueline Theobald.
Asante Dalaiti, jina langu naitwa Happyfanya Godfrey.
Asanteni sana kwa kujitambulisha. Leo nina hadithi nzuri sana ambayo itaenda kukufundisha wewe kuwa na maadili mema. Hadithi ya leo inahusu kunguru na kobe. Hapo zamani za kale alitokea kunguru na kobe. Kunguru na kobe walikuwa marafiki sana, yani walikuwa marafiki wa kupendana. Mmenisikia?
Ndio.
Ndiyo.
Sasa siku moja ilitokea sherehe ya ndege wote wa angani. Na hiyo sherehe ilikuwa inafanyika angani, yani kule kwenye mawingu kule ndio ile sherehe ilikuwa inafanyika. Sasa siku kunguru akamfuata kobe akamwambia, leo kuna sherehe ya ndege wote wanaopaa angani. Sasa kunguru akamwaga kobe akamwambia, mimi naenda kwenye sherehe ya ndege wote. Sasa kunguru akamwalika kobe. Kobe akamwambia kunguru, mimi sina mabawa ya kupaa ili niweze kwenda katika hiyo sherehe. Kunguru akamwambia hivi, sawa rafiki yangu, nitakusaidia. Kunguru akaenda kwa marafiki wake wa angani wanaopaa angani. Akamwambia hivi, samahani, naombeni mniazime kila nyoya yenu ili niweze nikampe kila nyoya yenu ili niweze nikamsaidia rafiki yangu ili haje hapa katika sherehe. Umenisikia?
Ndio.
Mtoto mzuri wako nyumbani umesikia? Natumaini umesikia. Tunaendelea. Sasa akachukua kila nyoya ya kila ndege, akarudi hapa ardhini, akamvalisha kobe. Alivyomvalisha wakaanza kupaa taratibu taratibu mpaka wakafika katika hiyo sherehe. Katika hiyo sherehe kulikuwa na vyakula vingi, kulikuwa kumepambwa, yani kila ndege, aina ya ndege waliokuwa pale walikuwepo. Mmenisikia?
Ndio.
Ndiyo.
Sasa ule muda ulivyofika wa kukaa katika meza, muda wa kula, ulikuwa muda wa kujitambulisha. Kila ndege wakajitambulisha, yani kila aina ya ndege waliokuwa pale wakajitambulisha. Ilivyofika zamu ya kobe akajitambulisha, akasema mimi naita Chawote. Chawote wakakubaliana kwamba yeye anaitwa Chawote wakati yeye anaitwa Kobe.
Kobe.
Kwa hiyo akaendelea. Asa ikafika muda wa kula, wakaleta chakula mezani. Wakataka tu kuanza kula, Kobe ambaye anaitwa Chaote. Akaambia hivi, nyie subirini kwanza, hiki si chakula cha wote? Akasema ndio. Watu wale ndege wakasema ndio. Sasa akaambia hivi, kama ni cha wote, mimi sinaitwa Chaote. Sema sasa hiki cha wote, mimi ndo chakula changu. Kwa hiyo akachukua kila chakula kilicho mezani wakala. Mmenisikia?
Ndiyo.
Ndiyo.
Kila chakula kilicho mezani wakakifanyaje?
Akala.
Wakila.
Mmenisikia mtoto mzuri? Tunaendelea. Kwa hiyo wakala chakula yule Chaote ambaye ni kobe akala chakula chote kilichopo mezani mpaka kwenye masufuria aliala. Sasa kila ndege aliyokuwa pale akashikwa na hasira, akasema hivi, kwa nini huyu Chaote amekula kila chakula kilichokuwa mezani na sisi hatujala? Wakamkasirikia huyo, wakamkasirikia Chaote. Walivyomkasirikia, kila ndege akachukua nyoya yake kwa kobe, wakaondoka nayo, wakamwambia hivi, hatuwezi tukakupa nyoya yetu afu wewe umekula chakula chetu. Wa kila ndege akaondoka na nyoya yake. Asa kunguru akamfuata kobe, akamwambia hivi, rafiki yangu, kwa nini umenifanyia hivi? Amna ndege aliyepata chakula. Kwa hiyo wewe sio rafiki yangu tena. Kwa hiyo naye kunguru akaondoka. Mmenisikia?
Ndiyo.
Ndiyo.
Watoto mlioko mnaniangalia, mmenisikia? Sasa kunguru kobe akabaki mwenyewe. Akakaa akaanza kujifikiria, akasema hapa sina mabawa ya kupaa, nipo mwenyewe. Akasema hivi, chochote kitakachotokea ninajiangusha kutoka mawinguni mpaka chini. Chochote kitakachotokea, nitakapokufa nikipona sawa, lakini chochote kitakachotokea nitakubaliana nacho. Sasa huku ardhini kulikuwa kuna panya na chura walikuwa wanacheza bao. Sasa kobe si amebaki kule mawinguni, akajirusha kutoka mawinguni mpaka chini, kutoka mawinguni mpaka,
Chini.
Chini.
wakati huku chura na panya walikuwa wanacheza bao. Katika kucheza bao, panya alikuwa anakaribia kumfunga chura na chura alikuwa anakaribia kufungwa na panya. Wakati anajirusha akadondoka kuanzia juu mpaka chini. Kobe akapasuka ili gamba lake la nyuma ili ambayo linamsaidia ajifiche, likapasuka. Kwa hiyo wakaita madaktari ili kabla hajafa. Kwa hiyo wakati ule panya na chura walivyokuwa wanacheza, panya alikuwa anakaribia kushinda. Sasa chura akamwona mwenzake kwamba panya ile bao ilikuwa lishapasuka, limeharibika kila kitu. Kwa hiyo chura akaanza kucheka, akacheka, akacheka. Alivyokuwa anacheka mdomo wake ukapanuka, yaani mfano kama saizi yangu hapa, ukapanuka mpaka huku. Kwa hiyo hapo inasema kwamba panya naye akashikwa na hasira, naye akasonya. Alivyosonya akawa na mdomo mkubwa umeenda mbele. Kutokana na story yetu tuliyosimuliana hapa, kuna mstari wa Biblia imeeleza hii. Kwa hiyo nitamwomba dadangu hapa Epifania afungue Luka 12 mstari wa 15.
Luka 12 mstari 15 naye inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Asante sana kwa kutusomea. Haya, dada Epifania na dada Jackie, katika hii hadithi wewe umeelewa nini? Yaani unajifunza nini katika hii hadithi?
Nilichojifunza ni kwamba tusiwe na tabia ya kujimilikisha, yani kila kitu kuwa cha kwetu, kama Kobe alivyojimilikisha kwamba kile chakula ni cha wote na yeye alijiita ni cha wote, kwa akajifanya kwa yeye kile chakula chote ni cha kwake, na baada ya kula akapokonywa mabawa na ikampelekea apasuke ganda. Lakini asingekuwa mbinafsi, asingefanyiwa yoyote na asingepasuka ganda lake.
Asante da Epifania.
Kwa upande wangu mimi nimejifunza kwamba kwanza usipende kujifanya kwamba umefika, yaani wewe ndio wewe, kwa sababu jua kwamba kuna watu wanakusaidia alafu wewe unafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu upande wa Kobe, Kobe alisaidiwa tu Kila mmoja alitoa nyoyo yake moja kumsaidia ili apae. Alafu yeye badala ya kuwa mpole, kunyenyekea, akafanya opposite. Ndo akaenda kala chakula chote. Hiyo sio tabia nzuri.
Natumai umejifunza vitu vingi katika hii hadithi ambayo itaenda kukusaidia wewe katika maisha yako. Kwa hiyo kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu, na sisi tunasema kwa
Kwaherini.
Okay, mtoto mzuri jamani, nina imani umefurahishwa sana na hii hadithi ya siku hii ya leo. Hadithi yetu ilikuwa inafundisha nini? Nina imani wewe umepata jibu. Imekufundisha nini? Umepata majibu gani? Umejifunza nini ndani ya hii hadithi? Kwangu mimi nipende tu kukushauri tu kwa ufupi kwamba usiwe mrafi, cha kwanza. Alafu pia cha pili, usiwe unajimilikisha kitu ambacho sio cha kwako. Umeona? Kama kwa mfano labda uko shuleni ukakuta kitu, unajua kabisa hiki kitu ni cha fulani, alafu unasema eti ni cha kwangu. Hapana, sio vizuri. Hata kama umekiokota unajua kabisa hiki kitu cha fulani, kitu kizuri tu nipende kukuambia kwamba chukua kile kitu kwa uzuri tu, mpelekee huyu ambaye unajua kabisa hicho kitu ni cha kwake. Kama ni penseli, kama ni daftari, kama labda ni begi, sweta, unajua kabisa hili ni ya rafiki yangu au ya mtu fulani, wewe rudisha tu. Hiyo ndo maana ya kwamba usijimilikishe kitu ambacho sio cha kwako. Na kitu kingine nipende kuambia kwamba usichekecheke ovyo. Hii inamaanisha kwamba usimcheke mwenzio, usimcheke jirani yako. Hata kama amekosea, wewe usimcheke, mrekebishe. Pia kama labda kuna watoto wana tabia kwamba ni wakimwona mtoto mwenzao labda hayuko sawa, yani nikimaanisha kwamba labda ni mlemavu, labda wa miguu tuseme nini, usimcheke. Yaani wewe cha msingi tu muonee huruma, afu useme tu moyoni kwamba Mungu msaidie yule mwenzangu katika ile hali anayopitia, lakini usifanyeje, usimcheke. Mimi nina imani wewe umejifunza kwa upande wako, ila mimi ndo nimekushauri hicho kitu. Kwa hiyo sasa tunaenda kipengele cha mwisho kabisa. Kipengele chetu kama kawaida ni ya kwenda mbele za Mungu. Tunaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu kwa kitu ambacho tutakachoenda siku ya leo. Tunaenda kumwambia nini? Tunaenda kumwambia Mungu kwa sababu tumeanza mwezi mwingine wa pili. Nina imani kabisa unajua mwaka una miezi 12, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Mwezi wa kwanza tumeumaliza, Mungu ni mwema. Sasa tumeingia mwezi wa pili. Huu mwezi wa pili tunaenda kumwambia Mungu akatusaidie katika masomo yetu. Si unajua sisi bado ni wanafunzi ehe. Kwa kila mtu yupo katika darasa tofauti tofauti. Kama yeye labda uko la 7, mwenzio yuko la 6, la 3, la kwanza, la pili, ila wote jua kabisa kwamba sisi nini ni wanafunzi. Kwa hiyo mimi nipende kukwambia umwambie Mungu azidi kutusaidia, azidi kukusaidia wewe katika elimu yako. Bado una safari ndefu sana. Elimu haina mwisho. Elimu ni ufunguo wetu wa maisha. Elimu ndo kila kitu katika maisha yetu, na ndio maana tunaenda kujifunza. Maana elimu kwamba tunaenda kupata ujuzi na maarifa, kutoa ule ujinga kwamba yani tusionekane hatujui chochote, na ndio maana tunaenda shule. Tunaenda kumwambia Mungu kwamba azidi kutuwezesha katika huu mwezi wa pili. Kila mtu aende mbele za Mungu amwambie Mungu, asante kwa kunivusha salama mwezi wa kwanza, nimeingia mwezi wa pili tena. Mungu nisaidie katika masomo yangu, Mungu kaniridhie. Kama nilikuwa wa mwisho darasani, basi nikawe wa kwanza. Kama nilikuwa wa chini, basi nikawe wa juu. Kama nilikuwa wa nyuma, basi nikawe wa mbele. Mimi hili ombi sitokuongoza peke yangu, ila nitakuwa na watoto hapa, mimi pamoja na watoto nitakaowakaribisha. Kwa hiyo nipende kukuambia kwamba jifungamanishe katika hili ombi. Umwambie Mungu asante. Hata kama hujui kuomba, lakini tu ukitamka maneno yako mawili matatu, Mungu anasikia. Mungu anasikia sana, kwa sababu ufalme wa mbingu ni watoto wadogo. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa sana mbele za Mungu, mkiomba tu Mungu anawasikia. Sawa mtoto mzuri, jiungamanishe na sisi. Haya sasa mtoto, kwao nimeshawakaribisha hawa watoto wenzenu. Kwa hapa tuko watatu. Nipo mimi pamoja na marafiki zenu wazuri sana. Acha kwanza niwape nafasi wajitambulishe, alafu ndo tutaingia kwenye ombi letu. Mambo mzima?
Jambo. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel nani?
Daniel David Mdoe.
Jamani, unasoma?
Ndiyo.
Unasoma darasa gani?
Darasa.
Chekechea eh? Jamani, hongera sana eh? Karibu eh?
Hai.
Ehe, twende hapo.
Kwa jina naitwa Sarah Ivan Martin.
Haya jamani, karibu kaka Daniel pamoja na dada Sara. Kwa hiyo watoto wazuri hawa ndo wageni wangu jamani. Mi nimefurahi kabisa, nimetembelewa na katoto kazuri hapa anaitwa Daniel jamani. Kwa sasa katika hili ombi nitakuwa na watoto wangu hapa wazuri, ila mimi nitaongoza. Kwa hawa wamekuja kutupa kampani ya kuomba kwa pamoja, kwa sababu pia hawa ni wanafunzi. Huyu hapa, huyu yupo chekechea. Hivi dada Sara uko darasa la ngapi?
La tano.
Ehe, dada yetu Sara hapa yuko darasa la 5. So unaona, kwa hiyo tupo kwenye level tofauti tofauti. Aya, sasa mimi nipende kukuambia funga macho alafu ufuatishe vile ninavyoomba, sawa? Kwa na nyie mtaongea, sawa eh? Sawa kaka Daniel, tuombe. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Mungu utuwezeshe.
Mungu tuwezeshe.
Sisi watoto wako.
Sisi watoto wako.
Sisi ni wanafunzi bado.
Sisi wanafunzi bado.
Tuna safari ndefu katika elimu.
Tuna safari ndefu katika elimu.
Mungu naomba utusaidie.
Mungu naomba utusaidie.
Utuwezeshe.
Utuwezeshe.
Utubariki.
Utubariki.
Tukawe wa kwanza.
Tukawe wa kwanza.
Na sio wa mwisho darasani.
Na sio wa mwisho darasani.
Tukawe vichwa.
Tukawe vichwa.
Na sio mikia.
Na sio mikia.
Mwezi huu wa pili.
Mwezi huu wa pili.
Tunaingia kwa kishindo.
Tunaingia kwa kishindo.
Kwa hiyo Mungu ukatuwezeshe.
Ukatuwezeshe.
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu ukatukumbushe
ukatukumbushe kwa yale yote tutakayosoma darasani.
Kwa yale yote tutayosoma
darasani.
Kwa hiyo Mungu utuwezeshe.
Kwa hiyo Mungu tuwezeshe.
Tunajifungamanisha na mbingu yako.
Tunajifungamanisha
na mbingu yako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Jamani, wow. Nimefurahi sana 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 kwa sababu nimeomba pamoja na watoto wetu wazuri, dada yetu hapa Sara pamoja na kaka yetu Daniel. Kwa hiyo mimi nipende kukushukuru sana mtoto unayetutazama saa hii, ulikuwa pamoja nasi katika kipindi hiki tangu tulivyoanza mpaka tunaenda kuhitimisha katika kipengele hiki cha Talk with Jesus. Nina imani kabisa utakuwa pamoja na sisi katika kipindi kijacho, na mimi nipende kukwambia sana, yani safari hii mwaka 2026 tumewaletea vitu vizuri na vingi. Kwa hiyo usije hata siku moja ukakosa au ukapitwa na hichi kipindi cha Kids Smile. Mimi Macklin Mahimbo nilikuwa pamoja na wewe, na sisi tunasema kwaherini.